Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba. Wazo letu, jambo lako lisipowezekana kwa Yesu linawezekana. Tunasoma katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 mstari wa 36. Mahali hapa ni ukiwa na sasa kuna kuchwa. Afadhali waage watu waende mashambani na katika vijiji jirani wajinunulie chakula. Ndugu msikilizaji, kuna kampuni ya kutengeneza viatu iliyotuma watu wawili kwenda visiwani kuona uwezekano wa kuanzisha biashara ya kuuza viatu. Mmoja alipoona watu hawana viatu wanatembea pekupeku, akatuma ujumbe kuwa ziandaliwe konteina 5 huku watu wanahitaji viatu. Mwingine akatuma ujumbe kwenye makao makuu ya kampuni ya viatu kuwa visiwani watu wana utamaduni wa kutovaa viatu, kwa hiyo wasiandae mzigo wowote wa kutumia visiwani. Huyu akuona rasilimali, aliona mahali hapa paukiwa. Huenda ulipo ni mahali paukiwa, kuna njaa. Penye nyika tupu kuna njaa. Palipo na njaa ya upendo ni nyika tupu. Ofisini ukiwa na njaa ya upendo ni nyika tupu. Kwenye familia ukiwa na njaa ya upendo ni nyika tupu. Lakini katika maisha kuna ambao wanaona nyika tupu bila kuona rasilimali zilizopo. Huenda unaona saa imepita, labda kuna jambo ulitegemea kupata, muda unaona umepita. Ulitegemea kupata kipato kizuri, lakini saa imepita. Ulitegemea kwenda chuoni, lakini saa imepita. Mshirikishe Yesu. Dinari 200 kujumlisha na Yesu kugawa kwa wanaume 5,000 ingetosha. Shukuru. Yesu alitoa mikate na samaki, alishukuru. Muujiza ukafanyika, akaongeza mikate, akalisha wanaume 5,000 wanaojua kula chakula. Shukrani inabadili hakitoshi kuwa kinatosha. Shukrani inabadili kidogo kuwa kikubwa. Kushukuru ni kuomba tena, kidogo kivute kikubwa. Mungu wetu ni Mungu anayehitaji mchango wako. Mchango wa samaki wawili na mikate 5 ni kidogo kilichovuta kikubwa. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ni mambo gani katika maisha yako unaona yawezekani? Ni rasilimali zipi zipo pale unapoona ni paukiwa? Hadithi juu ya watu wawili toka kampuni ya viatu inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, fungua macho yangu nione rasilimali mahali paukiwa. Nipe matumaini hata kama saa imepita kufanikisha mipango muhimu. Shiriki mipango yangu na maisha yangu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa jambo lako lisipowezekana kwa Yesu linawezekana. Unaweza kujipatia vitabu vyangu vifuatavyo: Matatizo si tatizo, matatizo ni daraja; Mafanikio yote yana sababu, lisilowezekana linawezekana; Sura ya upendo ni sura ya msalaba; Andika jina lako vizuri volume 1, Andika jina lako vizuri volume 2, katika maduka ya vitabu yafuatayo: Duka la vitabu Jirani Mwema Bukoba, duka la vitabu karibu na kanisa kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop St Joseph karibu kwenye container. Unaweza kupakua application ya Radio Mbiu kupitia Play Store na App Store na kufurahia matangazo yote popote ulimwenguni. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.